Ndani ya KTN News ukiendelea kuzitizama taarifa za mbiu ya KTN. Na tukiendelea na taarifa hizi, tuzamie hili ambapo wito umetolewa kwa serikali ya kitaifa kujitokeza na kupiga jeki mradi wa ujenzi wa kituo cha kitaifa cha kiufundi cha mafunzo ya baharia tawi la Waa kaunti ya Kwale. Wakiongozwa na Profesa Idris Rai, mradi huo umepigwa jeki na benki ya World Bank kwa ushirikiano na chuo cha Kenya Coast National Polytechnic. Aidha, chuo hicho kinachogharimu kima cha shilingi bilioni 1 na milioni 80 kitawafaidi wanafunzi kutoka Kenya na ukanda wa Afrika Mashariki ikijumuisha Ethiopia na kwingineko. Mradi huo umekamilika kwa asilimia 75 kufikia sasa.
For marine transport and port logistics. It's regional in the sense that we'll be training students from Kenya and from the East African region, including Ethiopia and beyond.
In this project, EASTRIP project, we are what we call RFU. RFU stands for Regional Facilitation Unit, like overall coordinator of the project. And our main activity, two major activities. One is to develop policies, particularly geared at harmonizing TVET programs and TVET systems within the region.
We are supporting 5 TVET institutions. Kenya Coast National Polytechnic is one of the TVET institutions, majoring in issues of blue economy and marine. And the project was a 5-year project, although we have been given an extension of time. So we came here to supervise the construction. The construction is going on, I would say well, but a little bit slow. It has gone a little bit slow, but we are here to monitor so that we can be able to identify the challenges being faced and address them so that we can be able to complete.
Kando na hayo, wakazi wa eneo la Lokitaung